Biashara haikuwa kama mwaka jana ama mwaka angalau kidogo mzuri kuliko ile corona, lakini biashara ni chini sana kulingana na mwaka zilizopita kwa sababu ya pesa. Watu hawana pesa, pesa ndo hakuna kabisa. Sasa ni vile tu wanajikamukamua, ndo saa hii wanakuja vile unaona wanajaribu kujifurahisha na hiyo kidogo ambapo wako nazo, lakini alhamdulillah tunafurahi kwamba mwaka huu tulipata safari mzuri, tulikuwa na usalama, hakuna shida yote. Tulijaribu ku maintain soko kwa sababu ya zamani kulikuwa na wizi hapa na pale, na tukafanya security, tukatengeneza watu vijana wetu ambao wa community wa area.
Hasa kwa sasa hii tunasema kama wafanyaji biashara, bidhaa kama viazi zinatoka Tanzania, vyetu vya Kenya vimekauka. Kwa hivyo utapata customer anakuja anakuuliza viazi za Kenya iko, unaambia hakuna, iko viazi za Tanzania. Kwa hivyo nahimiza wakulima wa Kenya wachukulie jambo hili la viazi kwamba ni jambo la ukulima mwaka mzima, si kwa msimu. Kulingana sasa hii viazi imekuwa ni imepotea mpaka tunatoa viazi kutoka Tanzania. Na ukiangalia tomato pia ni hivyo hivyo, kitunguu sasa hii inatoka Ethiopia, nyingine inatoka Somalia. Kwa hivyo lazima ukulima wa Kenya waimarike, ama wakulima wa Kenya waimarike kulingana na bidhaa zisiwe zenye kupotea kila wakati.
Kwa kweli kulingana na sasa hali ya uchumi ilivyo, watu kweli wana pesa, watu wanalia hakuna pesa kweli. Tukiangalia na sisi kama wafanya biashara hapa, kulinganisha Ramadhani na Ramadhani zingine zilizopita, utakuta kidogo fadhali kidogo hii kidogo ya kufunga, lakini bado hajafunga sana.